Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Tunaendelea kuzingatia kwenye Surat Hud na tulikuwa tumemaliza kwenye aya ya 95 au tumefika kwenye aya ya 95 ambayo ilikuwa inatuonyesha vipi watu wa Shuaibu wameangamizwa. Na bila shaka watu wakiangamizwa, kizazi kipya kinafanya kinakuja, inapokuwa ni hawaangamizi watu isipokuwa wanakuja wengine. Kuja wengine watakuwa salihina, watakuwa wazuri, alafu baada muda wanaanza maharibiko, wanaanza tena, anachujuka watu. Ndo hakadha dawalik, ndo mambo yanapokwenda katika dunia, au sivyo? Kwa sababu ndivyo ulivyoumbwa ulimwengu wa hivyo, kuna mpishano ndani yake. Wazuri wanakuja, wanasimamisha haki, wanasimamisha uadilifu sawa katika watu, baadaye mambo yanabadilika, nachukua muda anachukua, anza kushuka. Ndio maana tunasema kwamba umamu hizi hazianguki kwa maana kuanguka kama inavyoanguka embe au nazi. Ukasikia bana umma umeanguka, kuanguka ile tu ghafla. Kuanguka yake nini? Tunasema ni hidari. Inhidari maana yake kuteleza. Sawa? Kuanguka yake ni ile ya kuteleza kidogo kidogo. Sawa? Kama mtu yupo juu ya umekaa kilimani alafu pala ukaweka nini? Ukaweka gubi. Ukawa umekalia unafanya nini? Unashuka kidogo kidogo mpaka unafika na sasa kila ukifikia mwisho mwisho ndo kasi na nini inaongezeka. Tegemea pale kima ambacho upo ndio umma unapokwenda hizo. Unakuja mwingine nyuma yake naye anakwenda, sawa, ndio unavyoteremka huko. Lazima hizi kushuka na kuanguka au kupanda na kuanguka kwa umma ni kitu ambacho nini lazima katika dunia, kwa sababu ndio suna ya kimaumbile. Lakini haina maana kwamba iko ni lazima kwa watu kujiacha. Unajua watu watu kwamba hivi ni vitu vya kimaumbile, wanafikiri kwamba kuna nini, baada ni vitu vya kimaumbile basi ndio vitatokezea tu hivyo. Kutokezea lazima, lakini wewe unatakiwa ufanye nini wewe? Alhaji, madam vitu vitatokezea ndo basi tusalimu amri.
Fanya juhudi
Ewa. Wewe unachukua nafasi yako. Je, wewe utakuwa katika watengenezaji maharibiko yasitokezee au uwe katika nini?
utaachia moja kwa moja,
Uwe katika uharibifu utokezee? Ndio unavyokuwa. Sababu vitu haviendi vyenyewe.
Lazima uchukue hatua za dharura.
Leo uchukue hatua dharura, ndio inavyotakiwa. Na ndio kazi yako. Hiyo ndio kazi yako wewe, kuchukua nini hatua za dharura. Lakini unatakiwa ufahamu tu. Au sio? Ufahamu hivyo. Ndio maana wewe katika hali ya kawaida unafahamu wako na mvua, unafanya nini?
anzeka vizuri.
Unaweza vizuri. Au unasalimu amri, hapa kuna mvua basi nitaroa. Alhaji utakuwa utaonekana na akili. Mvua ni lazima inyeshe. Basi madam inyeshe basi ndio mimi nakaa, sina haja kufanya nini? Mbona unachukua tahadhari, unatafuta mabati? Kila mmoja kabla vuli alijaanza katazama pala pana vura ziko hapa alama za kuvuja vuja, anatafuta nini? Mabadilishe bati. Ndio basi ndio ulimwengu unavyotaka.
Na chini anaweka misingi kabisa kwa ajili ya maisha.
Kila kitu anajengea.
Sasa ndio inavyotakiwa, ndio ulimwengu unavyokwenda. Tahadhari na kuchukua bidii katika kusuluhisha ile ambalo unaweza kusuluhisha. Kwa hiyo tumetazama hiyo, alafu tukaona kisa kikamaliza hapo, ikaja kisa cha Musa. Lakini kabla tazama hapa jamaa, katika jambo zito mno katika Surat Hud, kila mmoja alizingatia hapa kisa kilivyomalizia. Baki ukizama mpaka pale tumezama Shuaibu jana, tunaona maelezo mengi yamekuja kuhusiana na nani? Shuaibu na watu wake, vipi malingania, au sio? Na mitume wengine nyuma walioanza huko, tofauti kabisa na kisa ambacho kimalizia kwenye kwa Musa alayhi salam, tofauti kubwa. Sawa, tofauti kubwa. Ndio maana tukatazame hapa kwa Musa kidogo, alafu turejee tena ndio tufanye majumuisho ya ile ya ujumla katika visa ambavyo vimepita. Lakini zama kwa Musa hapa mazingatio, walaqad arsalna Musa biayatina wa sultanin mubin. Sawa, walaqad arsalna, sawa jamaa, Musa biayatina wa sultanin mubin ila Firauna wa malaihi fattabau amra Firaun wama amru Firaun birashid yaqdumu qaumahu yawma alqiyamah fawradahum nar wa bisa alwirdul mawrud wa utbi'u fi hadhihi lanata wa yawma alqiyama bisa rifdul marfud. Sawa jamaa, mpaka hapo mnaso, mpaka hapo vipi? Kisa cha Musa kimemaliza katika Surat Hud jamaa. Kisa cha Musa kimemalizikia hapo. Ulitarajia vipi Amsele jana kisa cha Musa hapo? Ulisema vipi wewe? Tukasema tuja tufanye utangulizi wa kisa cha Musa. Amsele akasema vipi? Kisa cha Musa tuna kiko kishatajwa sana, kinaanza utangulizi.
Kiko sehemu kiko
Basi katika Surat Hud vile vile kisa cha Musa kikutaja nini? Hakikutajwa sana. Kimezungumziwa mwisho wa Musa kwamba tumempeleka Musa kwa sultani, kwa elimu ya wazi na aya zetu kwa Firauni. Firauni hakufuata, wakakataa. Sawa, watu wakafuata amri za Firauni. Firauni akapeleka watu wake nini? Akapoteza watu, akaingiza, akachukua kati ya motoni, akawa ametoka katika rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo mkiyama hakika ni urafiki mbaya wa watu kwa pamoja na nini? Watu waovu. Au sio? Kisa kimefanya nini? Kimemalizika. Ndama ile hatima ya vile visa vilivyoletwa alafu vile vimemalizika. Sawa. Yani staili ya pekee maana yake. Allah ametutaka tuone hao watawala wote waovu waliopita. Basi ni sasa na nani? Na Firauni na wengine waliopita. Sawa. Tena nakwambia tena baada hapo Allah subhanahu dhalika min ambail qura naqusuha alayka. Allah anabana hapa anasema basi hizo ni habari za miji tunakusimulia. Minha qaimun wa hasid, kwa mingine bado ipo athari zake, alama zake zipo, mingine haipo. Sawa jamaa. Style ya pekee maana ya Qur'an. Ulitarajia hapa kisa cha Musa kwa sababu ni kisa kirefu katika Qur'an. Tulitarajia kiwa vipi mfano?
Ametokea alipozaliwa.
Anavyowaonya watu wake.
Anavyoonya watu wake. Lakini amepewa nini yake? Conclusion ya Musa. Sawa. Ndio nimepewa hapa hatima ya watu wa Musa, tamati ya watu wa Musa, ya Firauni basi. Sawa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa hakutaka kwenda kutoa maelezo mengi ya Musa kwa sababu kisa tayari tunafanya nini cha Musa kipo pala, pengine kimesimuliwa kwa Kwa hivyo nilichotaka hapa kimekuja hiyo tu, kufahamu kwamba mwisho wa watu waovu ni nini? Alhaji waangamia na kuwapeleka wenzao wapi?
Motoni.
Kuwapeleka wenzao motoni, au sio? Jamani? Naam. Tena anasema laqad arsalna Musa, tumpeleka Musa, tumemtuma Musa. Arsala baba, tumemtuma, ndo anaitwa mitume. Tunavyoita mtume maana yake nani?
Atumwa.
Aliyetumwa ndo maana yake. Sawa, huyo ni mtume katumwa. Sawa, ni mtumwa katumwa. Lakini tunasema mtume inakuja pale pengine stahi maalum tu, ndio kwamba huyo ni kwa kazi maalum. Lakini rusul, sawa, rusul ni watu waliotumwa kufanya kazi fulani, wajumbe tunasema kwa neno jingine la ujumla tunaita wajumbe. Kwa mtume ni mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kapewa kazi, kapewa ujumbe, au sio? Ndio maana yake. Kwa sababu tulimtuma mtume nabii wetu Musa kwa dalili zilizokuwa za wazi, sultani mubini ila Firaun wa malai. Kwa hapa ndio sultani mubini ndio tunaona kapewa Musa alayhi salamu miujiza mbalimbali, au sio? Na hoja mbalimbali za wazi kabisa, bali miujiza tu basi na maneno, ujumbe aliompa. Na hapa inatubainisha wazi, tunazungumza story kwamba Firauni kalinganiwa, alitakiwa awe katika kundi la nani?
Ya Musa.
La Musa alayhi salam. Sawa jamaa? Yani Firauni, yani Musa alayhi salam katubwa kwa wana Israeli, lakini nani?
Amlinganie na yeye
Na Musa na Firauni vile amlingania, walingania watu wa Firauni. Yani ile kama ni Masri pia ilikuwa wanafuata wanapaswa wamfuate nani?
Musa,
Wafuate Musa alayhi salam.
waachane na Firauni.
Waachane na Firauni.
Na hii kulelewa ndani ya nyumba ya Firauna nayo ni katika sultan.
Pia ni katika alama kubwa kwamba wewe unamlea mtu ndio hiyo, kwa sababu wewe mwanao huyu ni mwanao, ni alama. Mtoto tumemlea sisi, ana shani kubwa, tunamtambua vitu vyake, sio shari, sio kila kitu, atuangalia katika khairi. Kwa hivyo sisi ni aula, himaya ni aula yeye kupewa himaya na Firauni kuliko na wengine. Na kama angekuwa amepata himaya ya Firauni, basi Musa kazi ingekuwa nini? Ingekuwa nyepesi, kwa sababu mlezi wake. Sawa. Lakini hakufuata, akamfuata mkewe, ndio alopokea nini? Dawa ya Musa. Mke wa Firauni ndio alopokea dawa ya nani?
Musa.
Ya Musa, kwa sababu mtoto wake kamlea, au sivyo? Ana maana yake wewe, yani tuseme maisha ya kawaida tu, umemlea mtoto halafu akawa na jambo lake, nani anastahili zaidi kufanya kwa karibu naye? Mfano umemlea mtoto halafu tuseme katika maisha leo aingie katika uongozi tu,
Angalia baba, atamwangalia mlezi wake.
eh? Mtamwangalia mlezi wake au sivyo? Sio maana wa kumzaa wa kumlea tu, lakini umemlea mpaka amekuwa mkubwa, au sio? Alafu yake aingia katika uongozi leo, mfano wa mwanzo atakurejea, anatarajia kwamba wewe ndio nini tuaziru, au sio? Ndio maana hata mitume wakaambiwa waandhira asharataka nini alakrabina, watu wako kwanza, anza uanze katika nyumba yako. Sasa iko watu wa nyumba yako watakupiga vita hapo, panakuwa shughuli na inazidi kwa nini kuwa ngumu. Na ndio maana shughuli ikawa ngumu kwa Musa, kwa sababu akapigwa vita ndani ya nini nyumbani kwao. Sasa hapa ikabidi afanye jamaa, ahame kabisa aache mji.
Ndio maana tunatakiwa tunapokuwa tunafanya dawa tujikaze zaidi katika nyumba zetu kwanza, sababu unakuwa umepata unasema unakuwa umepata dhamana. Sawa, umepata wewe umepata dhamana, kwa sababu unakuwa huna wasiwasi wa kwamba kutokezea huko adui akakupinga.
Tayari
Kama na Nabiullah Ibrahim vile alipopata nini vishindo, mzee wake ndio ana nini, anamsimamia adui, anampinga.
wao hatakiwi
Hatakiwi. Kwenu hutakiwi. Sawa jamaa, Alhaji. Hamna sema kwenu hutakiwi. Sasa Ibrahim kwao hatakiwi. Babake ndio anapiga kengele kwamba afanye nini? Achomwe huyo eh? Tena kasimama, maana yupo pamoja na watu wengine kwamba bana huyo ili msimamie miungu yenu, asiakaleta mashaka tena Ibrahim afanye nini? Achomwe. Sawa, achomwe kabisa. Maana tu hapa maana ndio ile basha kabisa, ile hukumu mbovu katika dunia hiyo. Maana adui wako unatakhalas naye, unamalizana naye, sio kwa kumuua tu hivi. Hutaki kuona hata athari yake hutaki kuona, apotee kabisa kabisa.
Hata athari yake
Mtie katika fanas, muunguze. Kama leo ndo unatoa kwenye nini? Kuna vyungu tu maalum sasa hivi kama kule India kule, au sio? Unatiwa dakika tuonekani
Office
kwenye oven maalum hizo za kuchomea watu. Ndio pale. Fikira ile mbovu, fikira ya Kiyahudi hiyo. Na Wayahudi sio nayo. Sio nasema yule
ile sio open, manake
si oven maana una
ile wanaita crematorium,
crematoria maana una jivu
unaingia jivu tu.
Crimination
crematoria pale kama ile pale wameandika pale.
Crematorium.
Sawa jamaa.
Ilikuwa
Tazama hali. Kwa hivyo hali kufari wanapokuwa wanazao wana vitu vyao vinakuwa vina nini? Vina foka al-khayal, vinakwenda nje ya mazingatio ya mtu manake. Ile fikra mbovu zina watu wazifikirie manake. Sawa, kwa sababu Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo ndio mfano ambao tunaona. Kwa hivyo kupigwa vita ndani ni mushkila. Sawa, kupigwa vita ndani ya familia yako ni mushkila. Lakini inabidi kazi iende, japo ni tatizo. Sawa. Kwa hivyo Firauni apiga vita, Musa akapelekwa kwa Firauni na kukaa ndani ya nyumba vile ni alama nyingine wazi kwamba wao wanastahili nyinyi mnastahili kumfuata. Lakini sasa wao Firauni na malaa wake hakutanabai katika hilo. Wao wamepinga ile fikra ya kupinga tu. Sawa, na zaidi kwamba wao walikuwa nayo kwamba huu ni Bani Israeli, kwa hivyo wao wakatengeneza nini? Akatengeneza sanamu la Bani Israeli kwamba Bani Israeli ni sio wa kufuatwa. Sawa jamaa. Yaani Firauni tangu hapo mwanzo wao walikuwa wana nini? Sababu wana Israeli wamekaa muda mrefu ati Misri, au sio? Sio mwanzo kuja watu wa Musa mpaka wakati wa nani? Yusuf alayhi salam, sio alikuwepo watoto wa Yakubu, sio alikuwepo, au sio? Yusuf akakaa. Sawa. Wamekaa maisha mazuri na ilipokuja mambo yabadilika tulivyosema. Sawa. Sawa. Kwa hivyo nimesema nini hapo kwanza? Ndio nataka kusema nukta gani? Aiwa. Firauni walitengeneza sanamu katika akili zao. Sanamu watu mmoja basi lazima sanamu
Shinyanga
la kufinyanga, mpaka fikra yaeleza kwa ni sanamu. Alhamdulillah. Fikra hii, fikra zetu ya akili tunaweza tukatengeneza masanamu ndani ya nini? Ndani ya akili zetu. Fikra mbovu ni sanamu. Sawa. Kwa hivyo walitengeneza sanamu kwamba Bani Israeli ni watu wa nini? Ni mambudhina wa chini, wa kuonewa.
Kwa hivyo ndio maana hakufaidika naye, kwa sababu alipoona kumbe ni katika Bani Israeli, kwa hivyo naye anataka kufanya hivi kuokoa wana Israeli. Kwa hivyo Firauni wakajenga uadui moja kwa moja na nani? Na Musa, wakati alikuwa wao ndio wafaidike naye. Na angekuwa amemkubali angefaidika, dola ingekuwa nzuri tu, kwa sababu tumesema watu sote wanaelekea kwenye nini? Watu jamaa wanaelekea kwenye uzuri. Sawa. Nafsi hizi wanadamu wameumbwa katika kupenda nini? Kupenda kheri. Hakuna mwanadamu alikuwa amependa. Ndio maana tumesema penye kheri mtu ndo anapofanya nini siku zote? Anapokimbilia. Maada pana kheri hakika. Sasa watu wengine anaweza akachanganyikiwa akafikiri kuna kheri kumbe kuna shari. Unaweza ukahama katika miji ukasema huu mji huu una kheri, ukaenda kwenye mji mwingine kumbe ndio kani shari zaidi, ukatamani usingezaliwa na mamako. Hawezekani mwingine ukajikuta umechanganyikiwa katika maisha, huna kitu ambacho umekifanya, matokeo ya watu wengi. Lakini nafsi hizi majubula ala hubbi alkhair, sawa. Nafsi zimeumbiwa ufanye nini? Kupenda khair. Wa innahu lihubbi alkhairi la shadid, anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Kwa hivyo wao wakashindwa. Kwa hivyo mitume anakuja kutengeneza kheri za watu, kuelekeza watu njia za kheri, lakini wametengeneza sanamu hilo, kwa hivyo wakafanya uadui na Musa alayhi salam. Sawa. Kwa hivyo zile dalili zote alikuwa nazo, alikuja nazo, wakaamua kuzipinga. Musa kaja na dalili chungu nzima, mkono wake kung'ara, akitia hapa akitoa unameremeta, alama, vitu vingine chungu nzima, maji kubadilika, damu, vyura au kaza, au sio?
Bakora
Bakora ndo na katika muujiza mkubwa zaidi. Unaona aya chungu nzima kwa mitume.
al-kubra, min ayatina al-kubra,
Kuna aya chungu nzima, na katika hayo nyingine ni kubra, ndio kubwa zaidi. Musa akitia mkono na ameremeta. Kuna baadhi ya wakati vyura vina nini? Maji yote yanajaa nini? Vyura vinakuja. Dhafadi wal khumal na viroboto. Kwa watu wanahangaika. Mwingine ukame unakuja vitu watu wajisikia kuna shida. Sawa. Alafu hapa nini? Bakora. Na katika bakora ndio yake kubwa. Tumeona bakora yatumia Musa alayhi salam kwa shughuli zake nyingine mbalimbali, lakini Allah amegeuza kwamba bakora yako itakuwa katika kazi yake kubwa nyingine, mbali ya kuchungia wanyama wako tu na maarifu zako nyingine ukhra, tunakupa tunaipa nini? Unaipa maarifu kubwa zaidi. Sawa, shughuli yake itakuwa kubwa zaidi kuliko ile ya kuchungia. Sawa. Lakini Musa sema atawakkal alaiha na ushubi ala na sio walia fi maarifu ukhra, nafanya na shughuli zangu nyingine. Kwa basi tunaiongezea kazi uliokuwa nayo, tunaiongezea kazi kubwa zaidi. Na tumeona kwamba katika umma uliopita bakora ni alama ya nini? Ya nguvu katika dola. Ndio maana utaona wale watawala wengi wa zamani, mfano wafalme na nini, walikuwa na bakora zao, alafu zina alama za nini? Za kitu.
simba, nyoka.
Simba, nyoka, sio kitu gani. Sawa. Na mara nyingi hiyo nyoka kama ni nyoka wale kobra wale manyoka yale yalikuwa yana sumu kali. Sawa. Yana sumu kali, kichwa cha kobra, kichwa cha nyoka gani? King Cobra. Unafikiri ile ilikuwa ni alama tu kwamba anachukua tu. Au taji lile lina nini? Ina simba mkali. Tena simba dume, au ti simba dume na maana.
Ndevu makubwa. Na wengine vitu mbalimbali. Muluki ndio anavyokuwa. Wengine unakuwa na panga kubwa,
Wengine vifimbo,
fimbo. Sio zile jamaa, ni alama kwamba hapa sio pahala pa nini pa kuchezea, hapa wapo wenyewe ndio inavyokuwa. Msimkaona zile ni vitu tu watu wanachagua zile.
hata qaid aljeshi kuna cheo fulani ndio anaanza kuchukua na fimbo.
Unaona basi katika askari sio popote unapoa bakora ndio sio
Na mpaka hii leo
mpaka leo amsele,
Kama
mpaka leo watu hapo. Sisi ndio tunaona hizo serikali zote zina nembo zake, kama mataifa makubwa ndio kabisa na nembo ya mataifa na nini,
utakuta simba na tumbili
simba, ndege wakali wale na nini, amebeba tena kabeba na upanga pengine. Kuna hakuna moja sio wapi sijui ndege sijui tai mkubwa alafu kabeba na panga mbili chini eh. Nini maana yake tai mkubwa alafu anaweza akafika nini? Tunaweza tukafika? Unafika kila pahala. Unamweka ndege maana yake nini? Ticha, ndege maana yake nini?
kasi
Na ndege mkali alafu mfano Falcon kali, au sio? Nini maana yake?
kwa serikali
Ndege tunataka serikali ya msele, mbona unapenda serikali tu? Tunataka ile ndege maana yake na
yale ananyakua
ndege maana yakua. Ndege anaruka. Tena wewe anaruka na nini? Ana silaha, maana yake anaweza afanya nini? Sisi tunaweza tukafika anewa. Mfikiri tumeona. Eh? Mfano kama Nabii Suleiman na nani? Lakini Nabii Suleiman hajawa ndege wake hawakuwa nini? Ndege wa fikra tu, ndege Hudu kamtumia kwa kazi na majeshi mengine alikuwa nao. Sasa tumeona zile alama. Anaweka mwingine akaweka msalaba, anamaanisha nini?
Kristo
Kwamba hii ni taifa la Kinasara, tunasimamia nini? Tunasimamia hii kama ni kazi yetu kufikisha msalaba kila pahala.
ama
Nyingi tu wengine wamelala hivi, wengine wamesimama, au sio?
Waswizi kila unapokwenda
zote za Europe nyingi zina msalaba
Na msalaba.
salama.
Kwamba hizi haya mataifa yani jamaa ni walinzi wa Unasara. Jamaa hizi bendera na alama zake si vitu havichaguliwi hivi hivi tu ashwai rondo mtu kwa
Vina maana
vina maana kubwa katika.
na mwezi
Na mwezi kwetu sisi ni nini?
Uislamu
Inaonyesha alama ya Uislamu.
alama ya nuru nyota hizo
Nuru. Sawa.
nyingi na mwezi
Mwezi za Kiislamu nyingi.
Nigeria, Tunisia, Morocco, Tajikistan, Kazakhstan
Nyingi. Pakistani ni alama kwa sababu mwezi ni alama vile katika ibada tu nini? Tumeona jamaa.
Ashirii vita.
Ashiri sio hamna ubabe hapa, pana swala la khairi hapa la ibada.
na hizi nchi za Asia nyingi nafikiri logo zao zina tembo tembo,
Kwa sababu wao nini? Tembo kwa wao
Buda mabuda wana
ni ibada au sivyo ni miungu. Tena miungu ya nini? Ile wanaweka ile ni maana yake Mungu wa nguvu. Kwa sababu wana miungu kila aina. Kuna Mungu wa kawaida tu wa biashara, kuna Mungu wa nini, Mungu wa mapenzi, Mungu wa hichi. Sawa.
au
Kutua kwa jua.
Lakini yule anakuwa ni wanaonyesha nini jamaa? Na ndio maana ndio wanasema Muslima ni hakika watazama wa matumizi ya tembo katika nchi kama zile. Sawa. India wapi na huko na Asia huko, tembo ana nini? Ana kazi?
hata logo ya India nafikiri tembo wawili wamepishana.
Amebishana, ana kazi kubwa. Na vitu tumeona jamaa. Sawa. Kwa Firauni naye alikuwa na bakora pia ina kichwa cha kobra.
Kwa maana akisimama akija pale bakora, ukiona bakora hapa
Atamtumeza sasa.
hapana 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 mchezo. Sawa jamaa. Kwa hiyo tusizame vitu vitizame, vitafute zile vitizame maana zake, haziko ovyo ovyo. Ndio maana mpaka sasa mfano unapofanya ya dawa hospitali ni nini? Ni itakuwa vitu vya hospitali, sindano na kitu gani? Au sivyo jamaa? Hapo ingia pala mtu peleke huduma za kibinadamu na mambo ya inakuashiria mapema. Sawa. Kwa hivyo katika miujiza mkubwa, aya kubwa aliyopewa Musa alayhi salam, bali aya nyingine zungumziwa ni bakora. Na ndio maana tumeona bakora ndio iliyotumika kuvunja utawala wa nani? Wa Firauni uliokuwa na ubabe, bakora. Kwa sababu Firauni alikuwa na watu wake vile wanyitia wao wajanja wao wanajifanya mazingombo yao uchawi na nini, wakitupa vikamba kamba vyao wanadanganya watu, wana ndio hapo ambiwa wanajangana macho ya watu, au sio? Fasaharu ayuna nas sasa sarahabum vile vile wanatia baisha watu macho afu wanaogopesha. Musa alayhi salam akapewa bakora. Bakora yake Musa dhidi ya uchawi wa watu wa Firauni, na ndio lomwangusha. Alipokuja watu wakataka kushindana naye, wakatupa vitu vyao, vikamba vyao, vigeuka vijoka joka vya uongo. Musa anaambia fanyeni tu. Wakasherekea kusherekea, hapati kitu hapa leo Musa. Vitu hivyo unafikia vigogo vilojaa hapo, yeye peke yake. Kauli chungu za kejeli katika sio kama hiyo. Sawa. Musa anafanya anatupa bakora yake, vijoka vyote vinapotea, vyote vinamezwa. Anachukua bakora yake kama hata mkononi. Wanashangaa. Wachawi wote wanapigwa na butaa kabisa. Hata huyu si uchawi. Vipi? Wenyewe wanakiri huyu si uchawi.
Ungetegemea hiyo bakora ingenenepa hapo.
Ingenenepa alafu make imemeza alafu
Vile vile.
imeshiba, inachukua mkononi. Mnasemaje sasa? Wanajikuta watu wote wana wachawi chungu wanamfuata Musa kwa sababu wamegundua hapa hata Musa kuna kitu kikubwa zaidi kuliko vile wetu sisi. Wachawi nao watu ati au nao nini? Na watu wanajua wanapendanganya danganya watu. Sasa wanaona lo, hapa mbona hivi? Ingekuwa uchawi ingekuwa kaza kaza kaza, lakini sio. Havipo vitu vimechukuliwa kabisa. Sawa. Wakajikuta wanamfuata Musa alayhi salam. Sawa. Kwa hivyo lakini Firauni na watu wake kama ilivyokuja katika ila Firauni wa malaihi fatabau amra Firaun, wakubwa wale wakafuata amri za Firaun. Wama amru Firauni birashid, na amri maelekezo ya Firauni sio maelekezo mazuri. Sawa. Sawa jamaa, Allah anasema maelekezo ya Firauni si nini? Sio rashid. Eh? Sio ongofu. Ilikuwa sio ongofu, nini inatokezea? Ndio maana anasema yakdumu qaumahu yawm al-qiyama, ataongoza watu wake yawm al-qiyama na kuingia nao motoni. Sawa jamaa, Allah tuepushe kuwa si viongozi tunakundi wanatufuata watu kuingia motoni. Maana hii ni hatari kubwa. Ina maana watu waovu watakuwa na watu wao waliowapoteza wanaongozana kwenda wapi? Kwenda motoni yaumul qiyama. Ndio maana yake. Na watu wa kheri watakuwa na makundi yao na nini? Ya kheri wanaelekeza wapi? Peponi. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam ataongoza umma wake kuingia nini? Waliomfuata katika umma wake kuingia peponi. Na kila mtu na kila kaumu itakuja na kiongozi wake. Yaumul qiyama. Kwa watu wa Musa na watu wake, fulani na watu wake.
Na Muhammad ndio wanakuja nani?
Umma wake
Na umma wake. Na wengine katika mitume wakuja kiama hawana nini? Hawana watu. Au hakuna mitume watakuja kiyama akawa hana watu. Wapo, kuna watu katika mitume hawakupata nini?
kupata followers.
Wengine hawakupata followers au kupata watu wachache. Sawa? Ndio hawakupata kabisa, kapingwa. Kapingwa, hakupata hata watu. Inawezekana wengine nasema kuna wengine wanaweza akaja hawana nini?
Gani?
Hawana watu.
Na Nabii Musa na wachache tu, ama Nabii Musa ila dhuriyatan
Na Nabii Musa ana wachache. Ila dhuri hata wachache.
Hata Nuhu ana wachache pia,
Muhimu kuna kuja mitume watu hao nini?
wachache,
Ndio maana umma mkubwa ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio umma mkubwa kabisa. Sawa. Kwa hivyo fatabao amra Firaun wa ma amru Firaun birashid yaklumu yawma qaumahu yawm alqiyama fawradahum nar, anaingiza motoni. Sawa, unaingiza motoni. Kwa sababu anasema bisal widul mawrud, hakika yao ni makazi mabovu hayo.
marejeo mabovu,
Sawa. Yaani wewe pahala hapo, hiyo unasema ni pahala pa kuingia pabaya kabisa. Sawa, mafikio mabaya, maki wao kuongoza watu kuingiza watu motoni ni maingizo nini? Maovu kabisa. Lakini imestahiki hivyo. Sawa. Bali katika dunia hapa wakawa hawakuwa na ni laana tu, wametolewa katika rehema. Watu waovu wanatoka katika rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watubi fi hadhihi la'nat wa yawm al-qiyama bisa rifdu al-marfud. Vile vile laana katika dunia, fi dunia laana Allah amalani, wanalaaniwa na malaika, wanalaaniwa na watu. Maki watu waovu siku zote hatuwataji kwa kheri hati, au sio? Kuna mtu anamtaja mtu mwovu kwa kheri? Wallahi watu hawa Allah atawashinda.
laanatullah.
Laanatullah. Sasa hasa wale waliokuwa wamesha laanatullah ala alkafirin. Hatutakiwi mtu tu kama bado yuko hai anafanya ukorofi pale, yule hutakiwi kumwambia laanatullah, eh? Iliposipokuwa katika pengine katika uwanja wa vita mnapigana na watu na maadui katika vita, ala laanatullah ala alkafirina, hapo ni sehemu maalum. Lakini nje huko unataka kufanya nini? Umlinganie na umpelekee, lakini sio wewe, sio mlani.
Hata makafiri wanaweza kusema laanatullahi Bush.
Ah, huwezi kusema. Huwezi kusema mtu make yuko hai kwa sababu bado anayo nini?
nafasi
Ewa, ana nafasi. Na katika kosa kubwa lilofanya la Suleiman sisi. Kwani kuna watu makabidhi kuliko Bush na wameslimu? Acha. Katika dunia hakuna watu wafita. Watu make waliokuwa walotia vishindo wa Uislamu.
Umar, Sayyidina Umar.
Ha? Wakati kwa Uislamu hiyo wakati Sidna Umar. Wengine chungu nzima hapo, kina Khalid bin Walid,
yani
kina Abu Sufyan wenyewe hao.
Kuna mbunge wa
Safwan Umayya.
Safwan
Kuna mbunge wa ndani ya Holland,
wa Holanda,
alikuwa na chama pinzani, alitaka Waislamu wote wabaniwe ndani ya Holland,
wafanye
wabaniwe, yani wasiende, lakini baadaye kasilimu.
No. Ndio maana yani mtu kumlani kwa jina fulani haifai, madam yupo katika maisha. Sawa. Kinachotakiwa fanya nini hapo? Kumlingania. Mkiingia ndani ya vita tunalaani kwa jumla. Sawa, mfano katika jihadi Allah walani malunina ina mathukifu, wameambiwa malunina kwa sababu katika uwanja sasa hivi, katika uwanja wa vita, katika medani ya vita, ukhidhu wa qutilu taksila. Hapa tunazungumza ndani ya medani ya vita, lugha nzito katika medani ya vita, lakini katika medani ya kawaida inatakiwa dawa.
Utakiwi talaini kumlaani mtu, laana tu fulana, laanatullah ala fulani. Ala, wewe vipi? Wewe unajua pengine umemfikishia ujumbe bado tu hajafahamu. Sawa, kuna uwezekano akafuata. Kuna watu walikuwa wakubwa kama Mongolia walipotesa dola za Kiislamu, ingekuwa laana zinatosha mtu mmoja mmoja, nao baadaye ndio walikuwa nini jamaa, ndio walioeneza hiyo Uislamu Middle Asia yote hiyo, ndio waliosimamia jihadi, na wao ndio waliotia kisago kweli kweli mwanzo wa Uislamu. Iraq yote ile yote wamechukua Baghdad yote, eh?
Kama Khalid bin Walid, kama Khalid bin Walid.
Kama mfano wa Khalid bin Walid alipotea kishindo kwenye vita vya nini? Vita vya Uhud. Ati ni mtu kama yule, manake wewe tizama tu katika ile kawaida, ingekuwa kibinadamu tu hivi hivi, manake sio dini, angepokelewa yule katika nchi nyingine, katika watu wangepokea. Ah, kaja mwenyewe tulikuwa tunakutafuta sasa sisi. Au sivyo tukasema kaja tazama ile maukifu, kajileta, tunamtafuta sisi muda mrefu, ndio tunavyokuwa. Lakini kaja Mtume kafani akampokea na uongozi wa jeshi kama kuna mtu mzito kama Wahshi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alomuua nani? Hamza, eh? Lakini kwa hivyo zama kosa mtu kumlaani mtu madamu yuko hai, mtarajie kwamba afanye nini? Mfikishe ujumbe aje, una haja naye yule, atabadilisha fikra zake. Wewe unataka kumbadilisha akili yake, akili njema. Kwa hivyo mara nyingi tunatumia sisi, haifai kabisa. Tumalizie. Kwa hivyo laana zikawakumba. Wa yawma alqiyamati bisa alrifdul marfud, ay bisa ma ijtama lahum taradafa alayhi min adhab, kwamba mikusanyo yao yote ni mikusanyo ilikuwa nini? Yaumul qiyama ni mkusanyiko wa yaumul qiyama, ni mkusanyiko mbovu wenye adhabu ya kukariri, yenye kujikariri. Sawa sawa jamaa, yani wewe umekusanyika yaumul qiyama, mkusanyiko wa adhabu, sikaingia natoke motoni, lakini mkusanyiko wa nini? Mkusanyiko mbovu. Sasa hiyo ndio hapo ndio kisa cha Musa alayhi salam kimemalizika katika hali hiyo. Lakini tukitazama kwa ujumla, tukiwa dakika zetu mbili zilizobakia hapa, tunarejea nyuma sasa, sawa? Tumejifunza nini katika visa hivi, hasa katika kisa ambacho tumemalizia kwamba makufari siku zote wanapata adhabu, na baada ya kuwa wamelinganiwa wakakataa, basi mwisho wake ni adhabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile tumejifunza kwamba vipimo vibaya sio katika shima ya jamii, maana sio katika tabia njema katika jamii, sawa? Vipimo na kuendelea katika vipimo vibaya inaweza kukaleta nini? Mtafaruku kwenye jamii. Yaani vipimo vinapokuwa watu wanapunjana, inaleta sutafahumu, watu wanakuwa kufahamiana, inaleta mazoge haya mbali mbali, kwa sababu ni katika wizi, sawa? Na imekemewa swala hilo. Na alafu vile tumejifunza kwamba aljazao daima min jinsi al-amal, sawa? Malipo kwa mujibu wa mtu amali yake, unavyofanya ndio unavyolipa. Alafu mtu akinai kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye uwezo wa kila kitu, sawa? Akinai kwamba uwezo wa kila kitu ni wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anapokupa neema, ukinai zile neema kwamba Allah si ndio anakupa, Au vile vile mtu anatakiwa mwanadamu Muislamu ajue kwamba ushindi sio wake yeye, ushindi unatokana na nani? Wama nasru ila min indillahi, ushindi unatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asije akajifakharisha yeye kwamba yeye ndio anafanya kila kitu. Na imani siku zote, imani lazima ambatane na matendo mazuri. Swala, tumeona hapa swala katika jambo muhimu kwa Muislamu. Na swala tangu wakati huo mitume wote wanafanya nini? Wameamrishwa swala zima la sala. Maana swala ni katika kitu ambacho kimerithiwa tangu na tangu mwanzo, sawa? Ndio ile ibada ya sala ipo. Na mali ni mali za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumesema kwa hivyo zinapaswa zitumike kwa nini? Kwenye masala ya khairati. Allah akikuruzuku mali, jitahidi utumie kwenye khairati, usije ukaikusanya kwa utoi. Kuna sadaka, kuna zaka, kuna aukafu wakati mwingine, kuna vitu vingine, kuna mambo chungu zima mali inaweza kutumika, au sio? Basi swala ya kheri mengi tu inaweza kutumika mali. Kwa hiyo mtu asichoke katika swala zima la mali. Haipotei mali kwa sababu ya sadaka, sawa. Wanaohururika na vitu hivyo ni watu ambao hawana mtazamo ya kiimani, ndio tufahamu hivyo. Wanaohururika na mali ni watu ambao sio Waislamu, sawa jamaa. Daima vile vile tunatakiwa tufahamu tumtegemee Allah katika masala yetu, tutawakal ala Allah. Halafu islahi vile vile tunajifunza kwamba kutengeneza jamii ndio katika kazi ya Muislamu. Muislamu kazi yake kubwa ni kutengeneza jamii. Anapoona anaharibika, atafute mbinu za kutengeneza kadri ya uwezo wake, na ajue kwamba anapotengeneza jamii anafanya kazi ile iliyotakiwa kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii kazi inahitajia nini? Uwezo, na inahitajia kuwa na wenzio. Kazi ya islahi haifanyiki mtu peke yake, sawa? Uwezo kuleta islahi peke yako, lazima sote ushirikiane nani na wenzio katika kutengeneza jamii. Ufahamu kwamba katika changamoto kubwa katika kufanya islahi kwamba wewe unatengeneza, wenzio wanafanya nini? Wanaharibu. Utambue hiyo. Wewe unataka kutengeneza, kuna wenzio wanataka nini? Wanataka kuharibu. Kwa hivyo ujue kwamba kazi ya islahi ni kazi ina mapambano, maana sio nyepesi kama unavyodhania, sawa? Na inahitajia kufahamu jamii vile vile inafikiri vipi, sawa? Sio watu mwingine, sio unataka sababu unataka kutengeneza jamii uripuke tu katika jamii ukafika kama siku mbili utaleta nini? Utaleta mageuzi katika jamii. Tambua kwamba aliyekuwa kaharibu katika jamii kapata muda mrefu pengine katika kuharibu. Kwa hivyo nawe unataka kutengeneza, unahitajia vile vile nini? Kama kilichoharibika. Sivyo?
Unahitaji muda mrefu zaidi.
Una muda mrefu zaidi, kwa sababu yeye kisha wewe zama Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka 13 katika jamii yake aliozaliwa yeye mwenyewe, aliozaliwa anajulikana kila kitu. Kazi ni ngumu, analingania watu mpaka anaporuhusa kufanya nini? Ya kuhama. Ardhi hii sio khasba, haina rutba, nenda pengine, kwa sababu watu wameharibu nini miaka na miaka, mpaka alipokuja nani akaleta masanamu, akaleta fikra mbovu. Sasa uje tu hivi ghafla ubadilishe jamii, sio swala jepesi. Inahitaji nini? Inahitajia muda zaidi na akili zaidi. Kama mfano ulimwengu wa leo, ingekuwa swala rahisi, ingekuwa Uislamu ushasimama. Sawa? Kwa sababu hakuna watu hawafanyi islahi. Hawafanyi islahi watu, hataki kurejesha dini ikawa na nafasi yake.
Lakini waliopita wakaharibu katikati hapa, umeharibu pakubwa. Na tumeona jana fikra ya kutenganisha baina ya dini na maisha ya kawaida na dini na mtu binafsi imechukua nafasi kubwa, muda mrefu. Sasa wewe kuja tena imefitinisha mpaka wanachuoni sasa. Sawa. Sasa wewe utambue kwamba sio kitu chepesi. Na hasa ulimwengu wa leo islahi ni kazi, kwa sababu leo vile vile kuna masuala taarifa ya watu ni rahisi kufanya nini? Watu kila pale anaweza kupata taarifa mbovu na nini, akasoma matabu yameenea ya ufidhuli, madude chungu nzima, mafikra mabovu mabovu kila pala mikononi hasa tunayo, au sivyo? Sasa wewe unakuja ufahamu kwamba kazi ni kubwa, na yule anayekupinga katika ile kutenga islahi sio kama kanyamaza, naye anafanya nini? Yunfikuna amwala, au sio? Wanatumia mali zao liasudu ansabili, wanatumia mali chungu nzima, matabu chungu nzima, makanisa na matoa matabu chungu nzima, wataalamu wengine wajiita wataalamu wa matabu chungu nzima ya kubabaisha baisha watu, mabuku ya anasa chungu nzima, haya yote, na watu wanamili kule wakati mwingine kwa urahisi zaidi kuliko huko. Kwa hivyo ujue uko unafanya kazi kubwa sana, ndio maana unatakiwa bikadri istataa, sawa. Ujue kama kuna challenge kubwa, sio kitu chepesi, lakini mwisho la akiba ni takwa. Mwisho kwa watu wema, sawa. Na ndio maana tumeona mwisho katika kisa tulizama cha Musa vile vile hapo kwamba mwisho ni watu wema na watu waovu sote ni makazi yao ni motoni. Dhalika min anba'il qura naqussu alayka minha qa'imun wa hasid. Tena Allah asema hao wale mwisho wao hatukuwadhulumu, lakini wao wama dhalamnahum walakin dhalamu anfusahum. Wote hao walikuwa na mwisho mbaya, hatukuwadhulumu sisi, lakini wao wamedhulumu nini? Wamedhulumu nafsi zao. Fama aghnat anhum alihatum, hawakusaidiwa na miungu yao, lati yaduna min duni la, walikuwa ndio wanaabudu, sawa. Min duni llahi min shay lamma jaa amru rabbika wama zadahum ghaira tatbib, sawa. Na hakuwasaidia isipokuwa ile miungu, isipokuwa maangamizo tu. Kwa maana fikra mbovu zote siku zote zinamalizika nini? Maangamizo, ima kuanzia duniani, maangamizo duniani hapa, na maangamizo ya nini? Ya akhira. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam, jazakumullahu khair.